Mimi sasa hivi na miaka 83. Miaka 83 sijawahi kuona Taifa Star inajaza na inafanya vizuri. Wallahi wa billahi wataniona chizi.
Watanzania wote natakiwa waseme hivi: na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Huu moto wa Taifa Star sio moto wa kawaida na sio moto wa kuchukua kombe la chane tu. Tunajipanga kuleta kombe la dunia.
Hello, mambo vipi? This is Civilian One Man Army Masazi TV. Niko hapa katika uwanja wa Taifa. Siku ya leo ni siku maalum, siku kubwa, siku adhimu kwa Taifa Stars wakigombania nafasi ya kwenda nusu fainali. Hii ni robo fainali ya kwanza katika chani hii. Tukiwa katika uwanja huu dimba la Benjamin Mkapa, tuko na mkongwe, tuko na mkubwa, tuko na mkolongwa, Mtanzania namba moja. E bana brother, mambo vipi?
Aisee, mambo poa.
Namba nasemaje mzee?
Yaani sisi Tanzania furaha ambayo sasa hivi tunayo ni kubwa.
Ndio. Ndio.
Unavyoona soka la Tanzania linafanya vizuri, tunafurahi sana.
Sawa sawa.
Uongozi wetu wa serikali ya awamu ya sita umejipanga kutuletea maendeleo ya kisoka na ya kinchi. Tunashukuru sana madaktari wetu, Mungu ambariki. Mimi sasa hivi na miaka 83. Miaka 83 sijawahi kuona Taifa Star inajaza na inafanya vizuri. Huu sawa huu umebadilika, kila kitu kina mwanzo wa mwisho. Tumechekwa sana Afrika, wametunadi sana timu za Brazil huko. Sasa nawapeni taarifa, huu moto wa Taifa Star sio moto wa kawaida na sio moto wa kuchukua kombe la chane tu. Tunajipanga kuleta kombe la dunia. Tunaenda kuwapiku Morocco, wao si walienda nusu, sisi tunaenda kuchukua kombe la dunia. Wallahi wa billahi wataniona chizi. Hii ndo Taifa Star, tumebadilika. Tuna wachezaji hawanywi gongo au songo na zembe. Wewe Feitoto namba 6 wachukua ni mchezaji wa kawaida. Huyu Feitoto ni nyoko, aishai kupiga shuti katoka hapa mpaka Muleba Bukoba, Dar es Salaam mpaka Muleba. Kule nyuma kuna Baka na Jobu. Lina diki lina nani hapa Shabalala. Hii ndo Taifa Star. Tunayo na tunatamba nayo. Wanataka nini Morocco? Morocco nataka niwaambieni ukweli. Tanzania Dar es Salaam kuna barabara hizi Nyerere Road na Mandela Road.
Mbili.
Mpaka leo serikali haijasema ipi kubwa. Wao watatuambia ipi kubwa. Morocco watatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Leo hapa kwa Mkapa, Morocco dakika ya kwanza, ya pili, ya 45 anapigwa chuma. Kipindi cha pili anaongeza lingine. Biashara imeisha, tunaingia nusu.
Tumefika kwa hatua hii kwa kishindo na kuweka historia ya kipekee. Kwa upande wako hiki kitu unakichukuliaje wewe kama shabiki namba moja wa Tanzania?
Mimi cha kwanza sio najivunia Taifa Star. Mimi ninachojivunia Tanzania ni kuona na viongozi wakarimu, wenye elimu, wanaoipenda nchi, waliotuletea maendeleo ya amani, wakina Jumanne Muliro, wanaoweka amani na usalama. Nchi yetu sasa hivi haina vibaka, nchi yetu haina malaya, nchi yetu haina mashoga, nchi yetu ni takatifu. Hata Yesu akishuka na shukia hapa. Sio hilo tu, tuna maendeleo makubwa kinchi. Ya mia hii ya sita imejipanga kuletea utamu wa kisoka. Narudieni tena, Taifa Star imejipanga. Hawa ni wandani, bado yale magwiji ya jaji ya kina nani hapa yaruhusiwi kucheza. Tunachukua kombe la chane, na tusipochukua kombe la chane naweka hadi kwa serikali yenyewe. Serikali yenyewe tusipoleta kombe la chane, naomba serikali itapo nione siogope, chukue prize serikali. Enibane pua au enibane ulimi mpaka upasuke, na raia wasingilie. Nyamonge, Nyamonge supporter mdhamini wa walemavu, Nyamonge na wewe usingilie. Hii ndo Tanzania, tumebadilika. Mpaka wanaume sasa hivi wanajikirimu. Si mabadiliko hayo? Hey, hii ndo Taifa Star.
Watu wengi wanasema una tabia ya kuahidi alafu unatoroka ahadi zako baada ya tukio kutokea. Hili linaendaje kwa siku ya leo baada ya ahadi yako?
Mimi naangalia ukuta. Nina ukuta Jobu na Baka. Nina wachezaji wa Tanzania, Shabalala, ndani ya mwili wa Shabalala kuna madawa ya kulevya, kuna gongo, anazile nyama za Mungu. Dogo anatokea kushoto kule. Pale roundabout na Kagoma. Nina kipa. Sasa kwa nini siweke hadi? Sasa hao Waarabu, narudieni tena. Morocco wale Waarabu wanatuzidi weupe, wanatuzidi magorofa, wanatuzidi hela, sio kisoka. Hii Tanzania imebadilika. Tanzania tuna watu, Tanzania tuna elimu, Tanzania tuna mabilioni, tuna milima. Tunaleta kombe la chane, tunalipeleka pale Ikulu. Tunashukuru sana ndugu mwandishi wa habari. Tukutane baada ya michezo.
Hamna shida, watu shukrani sana.
Na mimi nawapenda waandishi wa habari. Thank you.
Tunakupenda pia.
Papa.
Haya, asante. Bana, kama unavyoona hawa ni warembo wamekuja kuiona Taifa Stars kama unavyoona wazuri. E bana, ndugu zangu, unaona tupo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa siku ya leo kuishabikia timu yetu ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Morocco. Watanzania wote tumeungana mikono tukisema kwamba leo tunatoboa na tunafuzu kwenda nusu fainali. Hebu nyinyi kama Watanzania namba moja, mashabiki namba moja, mnaizungumziaje mechi ya leo na mna maneno gani ya kuambia machache Watanzania kwa pamoja?
Mechi ya leo Mechi ya leo tulishapambana sana, Watanzania tumepambana sana, lakini uhakika leo ndio siku ya kufa mtu, afe beki, afe kipa, lakini mzigo ufike sehemu yake. Mimi na uhakika leo chuma mbili tatu lazima zipatikane, chuma mbili tatu lazima zipatikane kwa siku ya leo. Kusema kweli, Benjamin Mkapa leo imependeza, imependeza na imependeza kweli kweli. Watanzania mliokuwa majumbani, mliokuwa mtaani, mlikuwa mabandani, mabanda umiza, leo ndo siku yetu, leo ndo siku yetu. Tunataka tuonyeshe ulimwengu kwamba Tanzania iko ni aina gani. Leo tunawaonyesha, leo tunaonyesha Morocco lazima afe, Morocco lazima afe, anakufa leo, yeah.
Brother, hapo naona unachangia nini katika hilo?
Cha kuchangia mimi nawahamasisha, nawaambia tu Watanzania wasisubiri kufuatwa majumbani kuhamasishwa katika jambo la timu ya taifa. Timu ya taifa saizi iko vizuri, tuwe tunajitokeza kwa wingi kuja kuisapoti timu yetu. Tusisubiri kufuatwa majumbani kuhamasishwa mpaka makampuni kununua tiketi, Mama Samia kununua tiketi. Tuhamasike sisi wenyewe kama tunavyohamasika kwenye mechi zetu za Simba na Yanga kuja viwanjani na kuja kwa wingi. Kama mechi ya leo tunapita, mimi nawaambia tu Watanzania, mechi ya nusu fainali tujae kwa wingi, tuje kwa wingi kwa sababu tukijaa kwa wingi hapo Benjamin Mkapa, wachezaji wanapata hamasa ya kupambana hapo katikati ya uwanja. Mimi ninachotaka tu niwaambie Watanzania, tuache mambo ya kuwa tunafuatwa majumbani na kuletewa tiketi za bure katika mechi za timu ya taifa. Mbona mechi za Simba au Yanga tunakuja wenyewe, hatufuatwi majumbani? Mimi nataka niwaambie tu tusapoti vya kwetu, tusapoti vya kwetu, tuendelee kusapoti vya kwetu. Na cha kumshauri kocha kuelekea mashindano makubwa yanayofuata, bado tuna mashindano mengi kama AFCON. Asiwa anaita timu leo ameita wachezaji hao, kesho ameita wachezaji hao. Tuite wachezaji wale wale. Ili yani tuite wachezaji wale wale ili wapate muunganiko na kuweza kutufikisha nchi ya ahadi. Kama saizi nimeangalia mechi za timu ya taifa. Timu ya taifa saizi unaiona kabisa wachezaji washaunganika saizi. Mpira unapigwa na unaonekana. Ndio maana unaona tunahamasika na kuja viwanjani.
Basi shukrani sana brother. E bana, bado tupo katika viunga hivi vya dimba la Benjamin Mkapa. Hapa tunasema tuko mwali tu mwali, mwanki tu mwanki, juu tu juu mpaka chini. Mwarabu leo kaingia kwenye chaka lisiokuwa na majani. Watanzania mnasemaje kwenye mechi hii ya leo, katika mechi kubwa, mechi adhimu ya robo finali, Taifa Stars dhidi ya Morocco?
Kwa sisi hatuna shaka na hilo kwa sababu tunaamini timu yetu, tunaamini kwamba inaweza ikafanya vizuri. Mwarabu sisi kwetu sio mwanzo wetu kukutana naye. Kwa hiyo kuhusu hilo swala sisi kwetu sio tija, sisi lazima tuleo tumuue hapa hapa kwa Mkapa. Na ukija kuangalia tena wapinzani wetu huko Kenya, nasikia tayari washakumua mtu huko. Lakini haina shida, na sisi huko tunahakikisha kwamba leo Mwarabu mundani atoki. Nikishamalizana na Mwarabu, Kenya anafuata.
Tunaitabiri vipi mechi ya leo?
3-0.
Tatu?
3-0.
Mzee hapo unatabiri vipi mechi ya leo? 3-1. Mimi niseme kwa ufupi zaidi, niwatakie kila la heri, lakini pia tuiombee timu yetu ya Taifa Stars. E bana, unaona hapa ni Watanzania, kila mtu amechora usoni, atatuambia alichokichora kina maana gani. Siku ya leo ni siku kubwa sana ndugu zangu. Siku ya leo ni robo fainali ya kihistoria, robo fainali pekee ambayo imewahi kutokea na inatokea katika nchi hii ya Tanzania. Tanzania Taifa Stars ikitinga robo fainali katika mashindano haya ya CHAN, mashindano ambayo tulikuwa tukiyasikia na tukiwapambania hatukufika. Je, nyinyi kwanza kama mashabiki mnaizungumziaje robo fainali hii na mnazungumziaje hatua hii kwenye mvuko wake? Tunavukaje hapa?
Yani kwanza kabla ya yote, yani tunashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufikia hatua hii ya robo finali, kwa sababu sisi tumekuwa na timu bora, timu yetu imekuwa bora, tumefika robo finali pasina kupoteza mchezo hata mmoja. Cha kwanza unbeaten, pasina yani hata mechi moja, na tumeruhusu bao moja tu mpaka kufikia hatua hii hapa ya robo finali.
Unbeaten, unbeaten.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yani hicho ni kitendo ambacho kinaonyesha tuna timu bora, timu nzuri ambayo imekamilika katika kila kona. Kwenye benchi la ufundi imekamilika, kwa wachezaji tumekamilika, mashabiki sisi tunajitoa kushabikia timu yetu na tunaishangilia na tunaamini nusu finali tunafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Brother, na wewe unachangia nini kwenye hilo?
E bana, mimi la kwangu ni kwamba Morocco wameruka tuta, wametumbukia kisimani. E bana, sisi tunawazika, tunawazika, tunawapoteza kabisa kwenye uso.
Huko huko kisimani tunamalizana nao.
Tunawapoteza kwenye uso wa mashindano ya CHAN. Waende, yani wapishe njia, wanaume tupite. Shughuli imeisha, shughuli imeisha.
Na tunasemaje? Na Na kuna huyu mwingine huyu anaitwa Mkenya huyu.
Wanakula goli mbili.
Huyu Mkenya ndo tunamtaka zaidi sasa. Sasa hivi anacheza game sio hata kwa kashinda hatuelewi. Tunachokihitaji ni kwamba yeye kwenye game yake afurukute hivyo hivyo, ashinde, tukutane nusu finali kama kweli anajua mpira.
Kwanza kabisa, labda inaweza kuwa hatuelewi, ngoja tuongee kwa Kiswahili, tuongee kwa Kiswahili chao kabisa. Oh. Right. Asante sana. Bwana, hii ni Tanzania, hii ni Tanzania. Manzo basi wa Kenya kuweni makini sana. Muweze kujiangalia msije mkaingia kwenye 18 zetu.
Tutawapoteza na tutawaharibu vibaya sana.
Manzo basi tunakuwaga ni watu wa dedri dedri katika viwanja vya mpira. Manzo basi tunakuwaga hatuangalii undugu. Sisi tunajali ni kupiga magoli.
Na kushenyenta.
Bana,
Sisi leo tunamaliza. Wakenya sio walishazoea kuandamana. Mambo ya kucheza mpira wenyewe hajui, kazi yao kuandamana. Tunawaambiaje? Mechi kama watashinda mechi hii hapa na tukakutana nusu finali, tutawapiga mpaka wataandamana.
Tutawapiga mpaka waandamane.
Wataandamana, sijui wataenda wapi, kama ni kafu, kama sijui ni wapi wataandamana, wanajua wenyewe wataenda wapi. Sisi tunachojali ni kuwapiga na kuwashenyeta na kuharibu kabisa kila kitu.
Bana, sisi kikosi chetu ni balaa. Kama unalipata bomu la Hiroshima nuclear, kikosi chetu ni zaidi ya nuclear. Ni ujumuishe Hiroshima, ujumuishe atomic, bado huwezi kupata mlipuko wa kikosi chetu.
Ndo start. Mabomu sijui ya Irani, sijui mlapi, bado huwezi kupata
Bana, tutawalipua vibaya mno, wajipange.
tutawamaliza.
Neno moja kwa mashabiki wa Tanzania katika siku ya leo ya mechi hii kubwa.
Watanzania wote natakiwa waseme hivi: na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania to semi final.
Twende tukaishangilia timu yetu, ushindi ni lazima.
Twende tukashangilia timu yetu.
Bana, bado tupo katika area hizi za uwanja Benjamin Mkapa, tuko na Watanzania waliojitokeza kwa asilimia kubwa. Watanzania wenye uzalendo, wenye uchungu, wenye maumivu na nchi yao, wenye maumivu na timu ya Taifa Stars. Brother hapa yupo atatuelezea mawili matatu katika mechi hii ya leo na mpaka yeye kuamua kujitoa kwa moyo wote na kuvaa kama alivyovaa. Huyu ni Mtanzania halisi bwana katika Benjamin Mkapa huu siku ya leo. Brother, hebu tuelekeze kidogo mechi ya leo unaipokeaje na unaipokea kwa ukubwa gani?
Ya, kwa majina kwanza naitwa Kisboy TC aka Mganga Mbagala. Mechi ya leo ni kubwa ambapo mashabiki wengi sana wamekuja maeneo haya. Kwanza moja tuna furaha sana. Ukicheki nje ni furu watu, ndani najua ni furu watu. Hii mechi ni muhimu sana kwa Tanzania. Lazima Tanzania leo tushinde, iwe isiwe, iwe mvua iwe jua, lazima Morocco akae. Yaani lazima akae kwa sababu tuna kikosi kipana, kiko vizuri, kiko every power, every power. Sasa ndugu zangu niwaambieni, leo ndani ya Benjamin Mkapa kumenoga. Kama wewe bado uko nyumbani, ndugu yangu, sasa hizi mechi saa 2, njoo, tiketi bado zipo, njoo ndugu zanguni. Leo tunashinda goli 3 zikipungua sana 2, 3 zikipungua 2. Nawaambieni ndugu zangu wa Tanzania, leo ni siku ya furaha. Leo siku ya kujinadi. Wale ndugu zetu wale wa Kenya hao, ndugu zetu wa Kenya ambao tunaojua sisi hao tunawapa tahadhari. Wale wapite, wale wapite, mnakutana na chuma ya Tanzania. Kama mnavyojua Tanzania yetu si ndio tupo top top. Tunawashenyenta watea Kenya nyinyi. Kuanzia Morocco tunamshenyenta, na wewe Mkenya ukija tunakushenyenta. Hatumwogopi mtu. Sisi leo tunashinda, tushinde 1, 2, lakini 3 kushuka chini, 3 kushuka chini. Lazima tuonane na wewe Mkenya. Lazima tuonane na wewe, yani lazima. Yani lazima nusu fainali lazima ufe, tunakuchinja. Umeelewa? Nyinyi, hii ndio Tanzania. Tanzania ile sio hii. Hii Tanzania inawasha moto. Mashabiki tuna enjoy, tuna enjoy. Hapo kwanza angalia mashabiki wa Taifa Stars tulivyonenepa, eh? Tuna enjoy tulivyofula. Uwanja leo uwanja ni full house. Leo full house, leo bonge la shangwe. Wewe Mtanzania endelea kuja hivyo hivyo. Huo ndio uzalendo unaojua mimi. Kocha leo mpange kikosi bora, atatupangia kikosi cha maana. Tukiingia uwanjani ni mwendo wa mishenyento. Ni mwendo wa kushenyenta tu baba. Tanzania leo tunawashenyenta Waarabu mpaka watajuta. Ndugu zangu niwaambie ndio hivyo.
Unawaambiaje Watanzania waliokuwa wavivu au wadhaifu kwenye kuishabikia timu ya Taifa Stars?
Wewe kama Mtanzania, kuwa mzalendo na nchi yako, kuwa mzalendo na Taifa Stars. Usipende vilabu vingine, taifa lako ukaiacha. Taifa ndio kila kitu. Pendelea taifa, pendelea timu zingine. Sawa ndugu zangu wa Tanzania, njoeni kwa wingi. Mechi siwe hii tu.
Mechi nyingine ambayo wanakuja nusu finali kama inacheza Benjamin Mkapa, njoeni. Sisi tutakuwa nusu finali hapa ndani ya Benjamin Mkapa na ndugu yetu yule Kenya yule hapa lazima tuwe nayo, lazima chapike, lazima chapike. Si hatumwachi yule Mwarabu leo anakufa, tunangojea Mkenya akija hapa naye tunamuua. Si nyinyi wa Kenya mnadharau nyinyi. Sasa nawaambieni tahadhari yenu nyinyi wa Kenya. Leo Mwarabu mlio mtuma huyo, leo tunamgonga. Tunangoja wewe. Kipondo kiko pale pale. Mishenyeto iko pale pale. Watanzania msife moyo. Njoeni kwenye kushangilia kuipa support timu yetu. Njoeni kwenye timu zingine ambazo zipo, njoeni. Tupe support timu yetu. Kama hivi leo tulivyojaa, watu ni wengi, tuna enjoy, unaona tunafurahi sana. Timu ya Taifa Stars ndio timu yetu sisi wote wa Tanzania. Njoeni kwa wingi. Njoeni kwa wingi, msio na wasiwasi, Taifa Stars haituangushi. Hii timu iliyokuwa professional bwana, eh? Watanzania tuna enjoy bwana, eh? Kwa nini ukae nyumbani? Una nguvu gani ukae nyumbani? Eh? Mama Samia yupo, mama yetu yupo, anatupambania, anatoa pesa kwenye vilabu, anatoa pesa kwenye nchi yake, anatoa pesa kwenye Taifa Stars. Watanzania wanakaa nyumbani, kiingilio shilingi 2000, kiingilio shilingi 5000, 10,000 wengine huna. Utaingia 10,000, lakini 2000 ushinde kuingia. Lakini leo watu ni wengi sana. Nafurahi sana, leo nafurahi sana. Mwarabu leo, Mwarabu leo, Mwarabu leo utatambua kuwa nchi hii unajiuliza imetoka wapi? Mbona ya maajabu? Unakula tatu mtungi leo, tatu mtungi, zikipungua sana mbili. Tatu mtungi, zikipungua mbili mtungi. Asante sana ndugu yangu.
Taifa Stars dhidi ya Morocco. Tumetoka katika hatua ya makundi tukiweka historia ya kipekee na leo tuko katika hatua hii ya robo finali. Brother, nataka ujitambulishe, lakini pia utuambie siku ya leo unaipokeaje kama Mtanzania wa kwanza, shabiki wa kwanza Taifa Stars?
Kwa majina anaitwa Ramadhani Amadi au Kapula Point 3 TV Tanzania. Leo tumekuja kumkanyaga Morocco. Yaani zile historia mlizokuwa mkizisikia zamani, sasa hivi zinaenda kufutwa. Taifa Stars tumejipanga, hatuna cha kupoteza siku ya leo. Nasikitika tu kwa ambaye Mtanzania aliyobaki nyumbani, kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha na ni siku ya kukesha. Tunampiga kwa kishindo, na siku ya leo lazima achezee si chini ya goli 3 na kuendelea.
Tunasema tuna kikosi imara. Pale nyuma tuna beki imara, katikati tuna viungo imara na mbele tuko imara. Wewe unaona katika kikosi kilichokuwepo Taifa Stars ni wapi paboreshwe zaidi ili tuweze kupata uhakika wa pointi 3 kwa siku ya leo?
Unajua tukiwa wachambuzi wengi sana tunaharibu. Tuliomwamini kumwachia afanye kazi ile, tumpe imani naye, na ndio alotufikisha mpaka tupofika hapa. Kwa hiyo tusiwe wachambuzi sana, tuamini kama tulivyomwamini na akatufikisha hapa. Naamini na siku ya leo tena anatufikisha kufikisha sehemu nyingine, hatua nyingine, kwa sababu tumeweza kumwamini na tutaendelea kumwamini mwalimu wetu na atafanya mengi mazuri tu. Sisi wenyewe Tanzania kwa tunafurahi leo. Kwanza Morocco kaakanyaga. Kaakanyaga.
Na amani ya nchi yetu, lakini pia michezo imekuwa kinara katika pande zote za michezo. Hebu niambie mama, unamuunga mkono kwa namna gani na unamwambiaje mama popote alipo?
Kaka, kabla hujamaliza Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki. Hakuna mpambanaji kama mama. Hakuna mpambanaji kama mama. Mama akatupambania sana na mama akasababisha mpaka sasa hivi soka letu linakuwa kwa sababu ya kitu anachokiweka. Mama unajua hana mababa. Tukutana msemaji wetu wa Taifa Msigwa. Bwana, akisema mama ametoa milioni 5 na mkishinda hapo yule akopesha, asemi kwamba atakuleta baadaye pale pale, ili ujue ukweli ulivyo. Anakwambia ushinda ni milioni 5, hii hapo milioni 5 kweli inatoka. Kwa hiyo ni chachu ya maendeleo katika michezo yetu, na tuendeleze hivi hivi. Support yao ni kubwa sana. Mama sitakuunga mkono, na tarehe Oktoba tunatiki.
Baba anasema Oktoba tunatiki. Mama Samia mitano tena.
Oktoba tunatiki. Mama mitano tena, hana mbambamba.
Wanaozungumzia vibaya bi mkubwa, wanaomzungumzia vibaya mama kwamba mama hafai, wao unawaambiaje?
Kaka, hata wewe nyumbani kwenu ulipozaliwa, sio kwamba wote wanakupenda na wengine wanakuchukia. Kwa hiyo mama asijali wanaomchukia, sisi tuko naye bega kwa bega, ni mama yetu, na mzazi haui ila mtoto anaua. Ndio ujue kama ile kauli waliosema hata wazee toka enzi za nyuma kwamba ni sahihi, mzazi haui ila mtoto anaua. Mama anatupambania na maendeleo tunayaona. Mwisho wa siku la mtoto, watoto tunamsaliti mzazi. Kwa nini? Ndio hivi vizazi ambavyo nataka sasa hivi tujifunze, tuangalie nini maana maendeleo. Tusiangalie kupigana pigana tu kupata mkumbo. Tuepukane na mikumbo. Tukae letu hili ni moja. Ndio maana umeona leo Taifa Stars tumejumuika timu zote za Tanzania. Tumekuwa letu nini?
Tuisapoti timu yetu ya taifa na tunaisapoti timu yetu ya taifa, na umeona mpaka sasa hivi iko katika hatua nzuri. Kwa hiyo kwa wale ambao bado wana makando kando na mama watajua wao, ila sisi kama Tanzania, sisi kama wapenzi wa michezo tunamsapoti kwa 100%. Hatuna kipingamizi na mama, na mama Oktoba tunatiki mitano tena. Ambaye ananuna na anune atajijua mwenyewe.
Neno moja kwa mashabiki wa Taifa Stars, nikimaanisha Watanzania kwa ujumla katika mechi ya leo.
Bwana kwanza ni mimi mwenyewe Tanzania wa kwanza. Neno moja kwanza kwangu na mimi mwenyewe nikiwepo. Ni mwendo wa furaha Moroko kakanyaga wewe. Eh bwana, tunaingia kibabe. Tunaingia na huyo Kenya huyo kakanyaga.
Hii ni tiketi ya mama, wananchi wanaingia kwa tiketi ya mama kama unavyoona, na usalama umeimarika kwa asilimia kubwa namna hiyo. Hakuna vurugu, hakuna nini. Usalama umeimarika, usalama umeimarika, na kama unavyoona Watanzania wanaingia pasi kusumbuliwa, pasi kuwa na jambo lolote la kuwekea uzito. Unaona hapo ni Watanzania, waliokuwa hapo ni Watanzania ambao wanaingia kwa tiketi ya mama, na usalama ukiwa umeimarika staili kama hiyo. Hii ni taifa, hii ni taifa, ni Benjamin Mkapa Stadium. Wanaoingia hapo ni Watanzania na sio kwa Tanzania katika siku hii ya leo. Mechi ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Morocco. Unaona hapo ni jeshi la usalama, jeshi la wananchi wanaolinda amani ya Tanzania. Hii unaiona hapa ni Tanzania. Ya, ni Benjamin Mkapa. Tupo Benjamin Mkapa, mechi ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Morocco. Na unaona hapa wote ni wazalendo waliojitokeza kwa ajili ya kuja kuishabikia, kuishuhudia na kuiangalia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Morocco.